Ebana, karibu sana popote pale ambako wewe unapatikana kwa sasa hivi na unatufuatilia moja kwa moja matangazo haya. Ukiwa unatazama utanieleza uko wapi na hiyo ni moja kati ya fursa kubwa ambayo nakupa. Utanieleza kwenye comment hapo uko wapi, alafu unaeleza nini kuhusiana na hichi ambacho utakisikia kutoka hapa Voice Kitaa TV. Mimi naitwa Kevin Novat, kwa niaba ya wote ambao wameandaa taarifa hizi, mimi nakuja hapa tu kuwasilishia, na mara baada ya hapo nitasubiri maoni yako kisha kuona namna gani ambavyo tunachangia kwa pamoja kile ambacho kiko mezani kwa siku hii ya hii leo. Nakumbuka Yanga ndo mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi. Walikuja na shangwe, vifijo na nderemo Dar es Salaam wakitokea Zanzibar mara baada ya kuwabugiza watani wao wa jadi kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti 4-3, na mwisho wa siku akarejea na kombe jijini Dar es Salaam ambao thamani yake ni milioni 15. Ambako waliweza kupambana katika hatua zingine zote, lakini mwisho wa siku kuelekea kwenye hatua hiyo ya fainali walikutana wenyewe kwa wenyewe, ikaitwa Wiza wa in Zanzibar. Vita kweli kweli, lilikuwa ni pambano ambalo kwa dakika 90 umeme ulivyokatika wakati tunalitazama pambano hili, kila mmoja wetu alisikitishwa sana, kwa maana hakufurahishwa na kile kilichotokea, mpaka matuta yanapigwa hawakuyashuhudia zaidi ya kuja kuyatazama baadaye kwa marejeo ya picha za Azam TV. Sasa wakati wanarejea Dar es Salaam, na kabla ya kurejea pia ilitolewa ahadi kwamba kama wangelitoa kombe hilo wangelipewa zawadi ya milioni 300 na GSM, ambayo hizi ilikuwa ni ahadi kama wangeweza kulitoa kombe hilo, ikiwa ni motisha na kipaumbele pia kuona namna gani vijana ambavyo wanaweza wakapambana ili lipatikane. Sasa mara baada ya kumalizika kwa kazi hiyo ama mission completed na kukabidhiwa kombe lao, kombe la kibabe kubwa kweli la Mapinduzi kutoka pale Zanzibar katika uwanja wa Amani, ambayo ilikuwa ni masikitiko kwa upande wa mnyama ambaye alilikosa kombe hili, ila katika historia ikiwa amelichukua mara tatu, Yanga ikiwa ni mara ya pili tangu kuanzishwa kwa kombe la Mapinduzi. Sasa ni rasmi ile zawadi ya shilingi milioni 300 ambayo mabosi wa Yanga waliwaahidi wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo pindi watakapolitwaa taji hilo la Mapinduzi na kuweza kuifunga Simba katika mchezo wa fainali ilitarajiwa kukabidhiwa siku ambayo pia imepangwa kwa maana ya siku ya Aljuma ndio ambayo ilipangwa ama inapangwa kuweza kukabidhiwa rasmi. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ambayo inaeleza kuwa Yanga iliwaahidi kitita cha shilingi milioni 200 kabla ya kuchezwa kwa fainali hiyo, lakini mara baada ya kufanikiwa kuifunga Simba mikwaju ya penalti 4-3, mabosi pamoja na viongozi wa Yanga waliongeza milioni 100 nyingine ili kuweza kufika kiasi cha shilingi milioni 300 na mgao uweze kwenda salama salimin, na mwisho wa siku pia kila mtu aweze kupata kile ambacho kimeweza kupatikana kama sehemu ya riziki. Kumbukwe kombe hili lina thamani milioni 15 pekee, na uongozi umeamua kwa mapenzi yake ya dhati na sehemu ya motisha iweze kuwapatia milioni 300, tena kukiwa na ongezeko la milioni 100 kutoka 200 walizoziahidi awali ili ifike 300, ili mgao wakati unagawa kutoka kwenye benchi la ufundi na kwa wachezaji, basi mambo yaweze kukaa sawa. Sasa Mwambusi amekaa pembeni katika swala hili, kwa maana kwenye benchi la ufundi. Sijajua kama mgao huu na mwenyewe utamfikia, kwa sababu alikuwa sehemu ya mapambano yaliyofanyika pale Zanzibar katika uwanja wa Amani. Tuyache hayo. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, mwenyekiti msaidizi wa kamati ya usajili wa Yanga, Harris ama Engineer Hersi Said, amesema kuwa watahakikisha wanawapatia fedha zao wachezaji wote na benchi la ufundi ambalo kwa pamoja wanafanikiwa kuipa ushindi timu hiyo kwa katika kuhakikisha katika fainali hiyo pia waliweza kuwabugiza watani wao wa jadi, na hii ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli. Kuna mchezo ulichezwa kiume, lipigwa mbunda moja la kiume sana. Ukimwangalia Makapu, ukimwangalia Shaib Ninja, utakubaliana nami kwamba ulikuwa ni mchezo wa kiume ambao vijana walipambana kufa ama kupona, damu, jasho, na unaambiwa kama umezoea kuvuja jasho, kama umezoea kuvuja damu, basi kama ushawahi kuvuja damu, basi kuvuja jasho kwako sio shughuli. Hichi ndicho ambacho kilijitokeza kwa upande wa Yanga. Walishateseka sana ndani ya miaka mitatu, wanafanikiwa kuweza kulitoa kombe lao la kwanza kwa miaka mitatu, na mwisho wa siku bonasi hiyo ya milioni 300, pesa nyingi kweli kweli ukilinganisha na kile walichokipata, lakini kwa motisha na huko tunakoelekea pia kwenye ligi na mengine mbalimbali. Na nukuu anachokisema Engineer Hersi, anasema tunatambua mchango mkubwa wa wapambanaji wetu ambao wametupa heshima kubwa ya Kombe la Mapinduzi. Kama watu wataliona hili ni kombe dogo, basi watambue baada ya hili makubwa mengine yatakuja kupitia hawa hawa wapambanaji wetu ambao tunaamini juu yao. Kwa hiyo wanaendelea kuwa motivate, lakini pia kuwaongezea motisha, nguvu, lakini pia hata ile hari kuhakikisha kwamba endapo kiuko na kuelekea pia mapambano yawe zaidi, ili kuhakikisha kwamba wanapata makombe mengine likiwemo la VPL, lakini pia mengine ambayo yanakuja liko la FA ambao Simba ndo walolinyakua katika msimu ulioisha, na kwa kiasi kikubwa pia nao wanalitaka hili kuweza kuona namna gani ya kufanya mapinduzi kwa siku hizi kadhaa ama wakati huu ambao wamefanya usajili wa maana zaidi na wakiongeza wachezaji wengine wapatao watatu, akiwemo Saido Ntibazonkiza, Dickson Job kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini Fiston Abdul Razak ambaye naye pia amekwisha kusajiliwa na kandarasi yake imekwisha kukamilika licha ya kwamba bado hajatoa nchini, na hivyo anatarajiwa kwenda kurejea tarehe 25, naye inatarajiwa kwamba kesho ni siku ambayo anaingia nchini Tanzania. Sijajua kama atapata mapokezi ya kifalme ama ataingia kimya kimya. Hilo ni jambo ambalo ni la kusubiri na kuweza kuona, lakini kwa kutambua mchango wao kwetu, naomba niwaahidi kuwa tutawapa wachezaji wote na benchi la ufundi watapata ile zawadi ya ahadi tuliowaahidi. Hivyo niwahakikishie kuwa wachezaji wetu wataendelea kufurahia kama watazidi kuwaletea ninyi wananchi furaha ambayo ni makombe, amesema kiongozi huyo Engineer Hersi Said wakati akiliweka hili bayana na mwisho wa siku pia kulipambanua na kuliweka wazi kuhusiana kwa kiasi gani ambavyo wameamua kuweza kufanya hivi licha ya thamani ya kombe hili ikiwa ni dogo, lakini mwisho wa siku kwa kiasi kikubwa na mengine mbalimbali ikiwa anaendelea kuangalia nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi, nini ambacho kinaweza kuwa katika wakati mwingine mzuri na mengine ambayo yanaweza kuwa katika wakati mzuri zaidi, kwa maana ya kupokea na kuweza kuangalia ni nini ambacho mambo yanaweza kuchukua nafasi mustakali mzima, kwa maana ya mchanganuo na taarifa zingine mbalimbali ambazo zitachukua baada ya hapa. Watagawana shingapi? Hiyo sio issue ambayo tunaijua sasa hivi, tutaijua mara baada ya kupewa milioni 300 kwa idadi ya watu waliopo, ukiunganisha benchi la ufundi sijajua wanafika wangapi. Kwa hiyo wote watagawana kulingana na majukumu na namna ambavyo kila mmoja alijihusisha kwenye tukio hili kubwa la Mapinduzi ambalo wamerejea nalo kwa kiasi kikubwa, akitumia kikosi ambacho kilikuwa kinaonekana kama ni kikosi cha pili, na mwisho wa siku pia wale ambao walikuwa wapata sana nafasi ndio walipata nafasi huko, wengine wakiwa mapumzikoni na watarejea kwa pamoja. Sijajua watagawanaje na mengine mbalimbali, sija katokea yale akina Makame kama kumbukumbu yako inakutuma vizuri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nakitazamia na kuweza kuona mustakabali mzima wa yale ambayo yanaweza kuwa sehemu ya taarifa hizi, lakini pia mwendelezo wa haya ambayo wanayafanya Yanga katika hili ambalo limechukua nafasi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Kipi ambacho unaweza ukaniandikia hapa pia hapa Voice Kitaa TV? Niambie uko wapi, unatokea maeneo gani, unatusikiliza ama unatufuatilia ukiwa Dar es Salaam, unatazama ukiwa Dodoma, unatufuatilia ukiwa Shinyanga, Mwanza ama maeneo gani? Makao makuu ya nchi pia itakuwa vizuri zaidi kama unatoka Dodoma, unatoka Dar es Salaam ama nje ya Tanzania, unapatikana wapi? Wako watu ambao wapo Cameroon pia wanatufuatilia moja kwa moja. Unaweza ukatuambia wewe uko eneo gani na unaipata pataje pia taarifa hizi, sauti hii inakufikiaje mahala popote pale ambako upo. Mimi naitwa Kevin Novat. Kwa mara nyingine tena tembelea Instagram pamoja na Twitter.